Baada ya dhiki faraja inakuja. Fa inna, basi kwa hakika, ma'al usri, pamoja na uzito ulionao, yusra, unakuja wepesi baadaye. Katika pahala penye matarajio kwenye Qur'ani kwa Muislamu ni kwenye sura Inshirahi, kwenye maneno fa inna ma'al usri yusra. Aya hii na ile inayokuja mbele yake inamkatalia muumini asiwe na tabia ya kukata tamaa, ya kuvunjika moyo, ya kusema basi nimekwisha. Atakuwa kafanya dhambi kubwa sana kwa Mola wake. Awe na mategemeo kwa Mola wake na awe na imani ya nguvu kwamba lolote zito ambalo analo hivi sasa inakuja wepesi wake. Hii ni imani ambayo anatakiwa Muislamu awe nayo. Kaanzwa Mtume wa Mwenyezi Mungu kwanza kutajiwa neema za Mola wake, kisha anajuilishwa fa inna ma'al usri yusra. Na mbele baada ya hiyo aya ya 6 vile vile Mwenyezi Mungu kaweka taukidi nyingine, inna kwa harfu nyingine taukidi, kwa hakika nakwambia tena mara ya pili, ma'al usri, pamoja na uzito, yusra, wepesi unakuja baadaye. Kwa ufupi, lugha nyingine, baada ya dhiki faraji, baada ya taabu na mashaka inakuja kheri baadaye. Lakini huwezi kuipata kheri mpaka upite katika tabu kwanza na shari. Na hilo wanalikubali hata walimwengu wanalikubali ya kwamba bora ucheke mwisho kuliko kucheka mwanzo na waliokalia mwisho. Na Qur'ani inasema hivyo hivyo, falyadhaku qalilan, makafiri na wacheke kidogo duniani, waliyabku kathiran, waje walie sana milele, jazaan bima kanu yaamalun, ni kilipo kwa wale mabaya wakiyafanya. Na wacheke kidogo hapa, cheka kidogo hapa tu basi. Miaka yako hapa itakuwa 60, 70, 100, 110, basi hamna zaidi. Na umecheka nini? Ikiwa unakwenda kulia milele, umecheka nini? Hukucheka kitu kwa hakika. Lakini aliyecheka vizuri zaidi ni yule ambaye amecheka mwisho. Mwanzo kalia, mwanzo kapata tabu, mwanzo kahuzunika, lakini baadaye akaja kafurahi milele. Huyo kacheka uzuri zaidi huyo. An-Nabii sallallahu alaihi wasallam anawaonya na kuwaasa wafuasi wake kwa kuambia, la tukthir min adh-dhahiki, wacha kukithirisha kucheka sana duniani, kwa sababu hapa sipo pahala pa kucheka hapa. Fa inna kathrata adh-dhahiki, hapa duniani wingi wa kicheko kuna hatari moja, tumitu alqalb, kunaua moyo. Moyo wako utakufa, imani yako itapungua, utakuwa mpumbavu. Neno kwa neno unacheka na unacheka mpaka unakamata mbavu, kwa maana unaumia. Hapa kimekuchekesha nini duniani we mpaka kuzuia mbavu kwamba umecheka sana naumia? Hapana, hapa cheka kidogo kiasi cha hali tu basi. Lakini kicheko hasa cha furaha utacheka katika maisha ya milele. Hapa kwa hakika si pa kucheka hapa, cheka kidogo tu.